Tuzungumzie sasa namna ambavyo unahisi mchezo wenu, yes, utakavyokuwa dhidi ya Nyassa Big Bullets kutoka kule Malawi, mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa Afrika.
Mchezo wa tarehe 18. Mchezo huu utakuwa mzuri sana, utakuwa mzuri na tumeshajitokeza wengi mashabiki, umeona hata mechi ya Yanga tulikuwemo. Kwa sasa mechi yetu ya kesho itakuwa nzuri sana, mechi ya tarehe 18, tarehe 18 itakuwa nzuri sana. Ile timu ya Nyasa ni timu nzuri. Timu nzuri, ni timu imezoea ligi ya mabingwa, imeshiriki FA 2019-20 imeshiriki. Sasa hapa ikachukua ubingwa kwao ikaingia kwenye ligi ya mabingwa. Lakini kwa Simba ni timu ambayo imezoea, tumezoea misimu mitano mfululizo, huu ni watano tukua ligi ya mabingwa. Kwa hiyo tuna uzoefu mkubwa. Hatuangalii nani hajacheza nani hajacheza, ni wachezaji ambao kila mchezaji aliyeitwa pale anajua. Kwa hiyo kutuvusha pale kwenda hatua nyingine ya makundi, tuko tayari na hatuna la kukosa pale.
Umeona mtani Young Africans Sports Club katika hatua ya awali hii ligi ya mabingwa Afrika ameondoka na idadi kubwa ya magoli 9. Mchezo wa kwanza akiwa ugenini magoli 4-0, mchezo wa pili akiwa nyumbani magoli 5-0, na huku mshambuliaji wao Fiston Kalala Mayele akifunga hat-trick katika mechi zote hizo mbili. Vipi kwenu?
Labda kwa kukosoa kidogo, mechi ya kwanza wakuwa ugenini, walichezea hapa hapa kwa Mkapa.
Kiitifaki ni ugenini?
Ni ugenini kwa maandishi na yani kwa jina tu, kwa maongezi. Lakini mchezo ulikuwa hapa, timu iliomba, nchi iliomba kwamba tunaomba timu yetu ichezee Tanzania kwa Mkapa hapo, sisi kwetu huku si shwari. Na ukizingatia timu yenyewe ndio imechukua ubingwa toka inaanzishwa, haijawahi kuchukua ubingwa wa ligi. Yani haina hata uwezo. Ni timu ambayo ni ya kawaida sana, imechangiwa milioni 50 na nchi 50 na imetoka Mbeya yani imetoka nani kwa gari ya Kenta. Haikuwa haikuja na basi.
Haiwezekani bwana, mbona tumewaona uwanja wa ndege.
Uwanja wa ndege hiyo ni geresha tu, walitoka na Costa pale, yani mambo ya ajabu ajabu. Hata jana washinda kwenye operation walikodi, nilikuta Kariakoo kule walikuwa wanatoka na nini huko wapi? Walikuwa wanatoka huko Posta Posta jana kwenye operation, yani ni watu ambao ni wa kawaida. Kwa hata uwanjani Wasudani hawakuwemo. Mimi ndo nimekuwa kama vile ni mshabiki ambaye nimeonekana kwamba pale juu yao kwenye bendera yao alikuwa mshabiki mmoja na watoto wadogo wamevaa Nyasa Bless, wamevaa na nili sio inaitwaje, Azalia, sio Azalia hiyo jezi yao. Yaani ni timu ambayo haijulikani. Kwa hiyo lakini Yanga pale ina wachezaji. Ina wachezaji ambao nimewakubali kama Mayele pale anavuruga. Anavuruga. Akipata tu nafasi haichezei. Anavuruga na anaonyesha wachezaji wenzake wengine wa timu nyingine kama ya timu yangu, kama unapopewa nafasi ya kucheza namba 9 uifanyie kazi, ujulikane unasimama wapi, ukitafute kitu unachokitaka ukitafute ukipate. Lakini kwa mechi ya kesho uwezekano wa kupita kwa 100% kwetu Simba upo na vizuri sana na tutafanya vizuri.
Nini kinakupa ujasiri unasema kwamba mpaka uwezekano wa kupita upo na mna magoli mawili
Yaani kitu cha kwanza uzoefu. Hivi vya kuwa na kocha wa kuchukua kwa wiki moja sio tatizo. Pale kuna kocha msaidizi ambaye amekaa msimu 6 mfululizo, anajua kila mbinu. Na wanaposimama na Juma Mgunda anakuwa nyuma ambaye ni Matola, anajua. Na wachezaji wetu wote waliocheza misimu iliyopita wapo na wako salama. Kwa hiyo ndio kinanipa jeuri.
na unaaminia wachezaji wote
Jeuri anawaaminia. Wapo wachezaji wa kimataifa hapa leo akina Shomari Kapombe, wapo pale wakina Sako, goli bora Afrika. Tunapoongelea goli bora Afrika ni Waafrika wote wakiwemo wakina Mane. Mane kachukua uchezaji bora, huyu kachukua goli bora la Afrika. Kwa hiyo Salah yumo mule, lakini wote hawakufua dafu kwa Sako. Na wote bado wapo na ni wazima. Kwa hiyo uwezekano upo na imani kubwa ipo kwa mechi ya Simba ya nani ya marudiano.
wa Simba Sports Club tutarajie hat-trick kama ilivyokuwa kwa mtani huko?
Unajua bana, kitu hat-trick, kipa wa Yanga umemuona bana. Nani kipa wa Sudani umemuona? Kipa wa Sudani umemuona. Na wana kipa mmoja tu. Kacheza mechi ya kwanza, mechi ya pili. Anaumia, anaweka huyo huyo. Sasa sisi Simba hatuwezi kuombea hat-trick kwa sababu tumeshazicheza sana.
Ni mmoja yule,
Ni mmoja, hajafanywa sababu. Huyo huyo mmoja tu, wana kipa huyu mmoja. Na angeumia leo, alikuwa anaingiza kipa kwa Yanga pale, angeingiza kipa. Sasa sisi hatuombe hat-trick na hatu kwamba watapiga hat-trick. Hapana. Wachezaji tutapata magoli ambayo yanakizi vigezo, yanakizi kwamba tumepita kwa goli ngapi. Zisiwe 5, zisiwe 10, hata goli moja linatosha. Kwa sababu tuna goli 2 mpaka sasa na hatujafungwa. Kwa hiyo sasa ni goli yoyote hata iwe 1, 2, 3 inatosha, lakini kwa kila mchezaji atakayefunga. Lakini kwa hat-trick huko ni majaliwa, ni majaliwa.
bado hujaona yani.
Ni majaliwa. Hata unaona ni majaliwa. Kwa sababu Simba ina wafungaji wengi. Ina wafungaji wengi kuanzia nyuma hadi kule mwisho mbele, wote wanafunga. Lakini sasa pale unaona kila mpira unapoletwa, ndio maana Aziz Ki goli alilofunga kwa Yanga limetoka mbali. Limetoka mbali katikati tena. Lakini magoli mengi ya Mayele yote amepewa pasi. Na huyo kijana anaitwa sijui Joyce sijui nani, kampa mapasi pasi pale ya pembeni ya anamaliza. Sasa sisi hatuko hivyo. Sisi muungano wetu wa timu ni wachezaji wote kufanya kazi ya timu. Na ndio maana anapokamatwa Chama hawezi kukamatwa na mtu alafu anafunga. Vile vile Sakho, ukicheza na Sakho unafungwa na Chama. Kwa hiyo sasa hatutegemea triki, tunategemea ushindi.
Haya, maliza na unategemea, unatamani kuona kitu gani cha tofauti kwenye timu yako katika mchezo huo?
Ninachokitamani pale ni kuona wachezaji wangu wa Simba kujituma. Wasisubiri dakika za mwisho kama ile mechi ya Mbeya juzi, wasubiri dakika za mwisho ndio tupate ushindi. Tutazalilishwa, tutakuwa tunadhalilishwa. Yaani wajitume kwa kazi kuanzia mwanzo. Hata ukipata chance dakika ya 4 funga goli. Ukipata nafasi dakika ya 15 funga goli. Ndio tutapata ladha ya mpira. Lakini sio kufunga goli dakika ya 92, dakika ya 90. Sasa huo ni uzembe fulani. Tukikutana na timu ambayo ina njaa itatuondoa. Na waje kwa wachezaji wangu waje kwa umakini kabisa. Kwa sababu tumeshaondolewa mara mbili hapa nyumbani. Tulicheza nafikiri na Kaizer Chiefs. Tulikuwa tumeshaipiga goli kule mbili, wakaja wakatupiga goli tatu hapa. Wakatuondoa kimasiala. Kuna timu nyingine nasahau jina, ili tuondoa hapa kwa goli tatu. Tulikuwa tumeshajihakikisha tuna goli mbili. Yes, sasa hii michuano ni mikubwa. Kwanza ina hela. Ina hela nyingi. Unaona ndio maana wenzetu wanafurahi. Wanafurahi. Sasa nawaombea wapambane wapate nguo za CAF kwa sababu CAF hawana. Wafurahi wapite kwenye makundi, waende kwenye robo finali wapate nguo za CAF.
Mtani huyo anamwambia.
Mtani Yanga huyo. Sasa lakini sasa kwa mechi yetu ya Simba wachezaji wawe makini. Timu nyingi zinapambana kupita kwenye hatua ya kwanza. Zikishaenda kwenye makundi kuna viela vinapewa pale kama milioni 600 hivi, kuna viela vinatoka. Ndio maana unaona unatoka kule umeshinda goli mbili, mkirudi nyumbani kwako wanakugonga unatolewa. Lakini sasa waje kwa umakini, waje kwa hali ya ustaarabu, tutashinda.
Nikushukuru.
Asante sana.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Oh, in! Wow.